Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, mheshimiwa mkubwa, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya. Kwa sababu sina wakati, karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu 2025, kulikuwa na mkutano wa ODM Delegates Conference, yani mkutano wa wanachama katika chama cha ODM, mkutano ambao uliweza kuandaliwa na kufanyika katika kaunti ya Kakamega. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kiongozi wa chama hicho cha Raila Odinga aliweza kulemewa akiwa katika kaunti ya Kakamega. Alilemewa kivipi? Hayo ndio naenda kuchanganua haswa katika kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kufahamisha niko na kanda ambazo naenda kuzitumia kuthibitisha vile Raila Odinga aliweza kulemewa akiwa kwa mkutano wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega, kisha baadaye tutakuwa tunazama kiundani. Kabla niweke hizo kanda, ikiwa unatazama na shukuru, lakini niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba na kupembeleza tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa uweze kusubscribe. Hapa chini mwa kanda kuna mahali ama kitufe kinaitwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Ikiwa umeandikiwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza kitufe hicho kwa sababu wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu ukimaliza kutazama ili tuendelee kufahamisha wengi tena zaidi. Sasa katika mkutano wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega siku ya leo, siku ya Ijumaa, Sifuna alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuhudhuria mkutano ule. Ikumbuke kwamba Sifuna aliweza kushambulia serikali ya Rais William Ruto wiki hii wakati alikuwa katika mahojiano na televisheni ya Citizen. Nilifanya uchanganuzi because I don't want to repeat myself, but Sifuna aliweza kusema ya kwamba ajenda wako nayo ni kumng'oa Rais William Ruto mamlakani. Tumeshuhudia wengi wakisema ya kwamba Sifuna aondolewe katika chama cha ODM. Kwa mkutano huo kuna baadhi ya wanasiasa, kwa sababu wakati tunafanya uchanganuzi hatuna muda mwingi, lakini nitakuelezea vile Raila Odinga aliweza kulemewa katika mkutano huo. MCA katika kaunti ya Kakamega aliposimama alisema ya kwamba Sifuna anapozungumza ananguruma kama sauti ya Western. Tusikize.
Ukisikia secretary anaongea, unatakiwa unasikia tu hiyo ni Western iko inafanya nini? Inaongea. ODM hoye! Ndio msimamo wetu ndani ya chama cha ODM, na baba tunakuashua kwamba hii backward never, forward ever.
Huyo ni mwakilishi wa wodi katika kaunti ya Kakamega. Kuna mwanasiasa anaitwa Mbuya, naye alipokabidhiwa kipaza sauti alisema ya kwamba Sifuna ni kingdom, hakuna yule ambaye anaruhusiwa kumvamia kisiasa. Tusikize.
Naona mnaogopa. Alafu mwandishi wa chama ni Edwin Sifuna. Huyu ni kingdom, hapana guza kingdom. Tumeelewana?
Baada ya hayo kuzungumzwa mbele ya Raila Odinga akiwa wale ambao wamekuwa wakipendekeza kwamba Sifuna aondolewe kwa nafasi ambayo anashikilia katika chama cha ODM kuwa katibu mkuu wa chama. Sasa hayo yamezikwa katika kaburi la sahau. Kivipi? Raila Odinga baada ya kusikiza vile Sifuna anaweza kuwa protected na wanasiasa, akalemewa na matamshi ya wanasiasa ambao walizungumza katika mkutano huo, akalemewa kisiasa ghafla akiwa kwa mkutano wa Kakamega. Aliposimama Raila Odinga aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba Edwin Sifuna ako na haki ya kuzungumza kama chama cha ODM. Tusikize.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako, sema yako, si ndio demokrasia? Lakini mpaka to protect the right of people to speak.
Umesikiza sauti ya Raila Odinga. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Raila Odinga Decided to protect Edwin Sifuna in front of the congregation in Kakamega County. Kwa nini Raila anamtetea Edwin Sifuna? Point number 1. Raila Odinga ndiye anamtuma Edwin Sifuna kuigonga serikali. Tusikize, alithibitisha ya kwamba wakati alienda katika televisheni hakuna uhuru wa kuzungumza. Tusikize.
Kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti, na ngoja tuende naye kwa mkutano ya Central Committee, National Executive Committee. Pale tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake. Tukimaliza namna hii, Bwana Sifuna, ongea na waandishi wa habari.
Kwa hivyo hili ni thibitisho kwamba wale ambao wamekuwa wakimvamia Edwin Sifuna kwamba aondoke katika chama wasahau, kwa sababu ako na mibaraka ya Raila Odinga mwenyewe. Kumaanisha kile ambacho anazungumza Raila Odinga anakielewa. Sasa mtaenda wapi? Na yale ambayo Edwin Sifuna anayezungumza ni ya Raila, umethibitishiwa siku ya leo. Point number 2, kwa nini Raila Odinga anamtetea Edwin Sifuna? Sifuna has a political and a party support, yaani ako na uungwaji mkono wa chama na uungwaji mkono wa kisiasa. Ndio maana hawezi kung'olewa kwa ODM. Ndio maana Raila Odinga anamtetea. Kwa sababu gani? Godfrey Osotsi ni naibu kiongozi katika chama cha ODM. Yeye mwenyewe alisema ya kwamba ikiwa Edwin Sifuna atang'olewa kwa chama cha ODM, naye ataacha kazi ya kuwa naibu kiongozi wa chama cha ODM aende zake. Kumaanisha Sifuna ako na uungwaji mkono wa kisiasa na uungwaji mkono katika chama cha ODM. Godfrey Osotsi, sauti yake ndiyo hiyo.
Kwa hivyo wale ambao wanasema wanalaumu Sifuna, hata mlaumu Osotsi ama namna gani? Na mkisema aende, hata mimi nitaenda.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, hali tete wanasiasa kugongana. Lakini Waswahili walisema ya kwamba fahali wawili wanapopigana nyasi ndio huumia. Jiulize maswali. What do you think? Raila Odinga ndiye anamtumia Sifuna kuzungumza na kuigonga serikali ya Rais William Ruto. Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who lives at heaven. Let's meet the next video. Bye-bye.